Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Mashia wanasema khulafa ar-rashidin ni hawa 12, masuni wanasema ni hawa wanne. Wewe ni kwenda kuangalia hawa 12 wamepatikanaje na hawa wanne wamepatikanaje, alafu ukatumia akili yako ya kuzaliwa ukajua nani yuko sahihi. Yatakuja masala mengi, kwa sababu siku zote tukikhtalifiana kwenye jambo dogo, lile jambo kwa wakati huwa linakuwa. Yani inawezekana sisi, mimi na wewe jirani, tukawa na khilafu kwa sababu ya kuku wangu amekuja kudonoa mtama wako, ikawa khilafu mimi na wewe. Khilafu ile ikawa ni chuki, chuki ile ikaenda mpaka kizazi. Hivi ni kweli vizazi vyetu vitakuja kugundua kwamba chanzo kilikuwa ni kuku amedonoa mtama? Manake baada ya pale yatakuja kwamba wale ni wachawi, wale ni washenzi, wale ni wachafu, wale wanataka sisi tu tusiishi, kwa sababu ya khilafu ndogo tu. Ile khilafu itakapokuwa ndogo, mkiikuza, baadaye ile asli ya khilafu inapotea. Na ndio maana asli ya khilafu imepotea kweli. Yaani mpaka leo Waislamu hawajui asli ya ushia na usuni ilikuwa ni swala la ukhalifa. Wakuuliza, nimemsikia shekhe mmoja katika mitandao anasema masunni ni wale wanaofuata sunna zote za Mtume na mashia ni wale wanaofanya mutaa. Man qala hadha tarikh, hadha taarif, man qala lak? Ni nani aliyokupa maana ya mashia ni hiyo na maana ya masuni ni hiyo? Hiyo ni kuonyesha elimu yako ilivyo ndogo. Kwa nini? Kwa sababu ile asli ilipotezwa na historia. Naam, na wapo watu walitaka kuipoteza kwamba isijulikane, ibaki masuni na mashia ni maadui. Yani katika miaka iliyozaliwa Uwahabi, miaka iliyozaliwa Uwahabi ndio miaka iliyoanza kuleta tofauti na uadui baina ya masuni na mashia. Aslan masuni na mashia sio maadui. Kwa hiyo Sheikh ameuliza swali kwamba katika magrupu haya ni grupu lipi liko sahihi? Mimi nakwambia la, grupu ambalo ni sahihi ni wewe mwenyewe kasome asli ya magrupu haya. Sasa na wewe utakapokuja kwamba mimi naamini maimamu 12, hii ni nadharia, lazima uwe na dalili nayo. Wewe unaamini makhalifa wanne ni nadharia, uwe na dalili nayo. Ukishakuwa na dalili nayo, una uwezo wa kusema kwamba hapa ndiyo sahihi, hapa sio sahihi. Na hilo siku zote tunamwachia msomaji mwenyewe aliangalie. Hii ndio manhaji ya Qur'an, ilikuwa ikiwaacha watu huru kwamba sisi hatukulazimishi kuingia katika Uislamu. Yani Mtume hakuja akamlazimisha mtu kuingia katika Uislamu, alimwacha huru na fikra zake kwamba wewe fikiria, huku kuna Mungu mmoja, huku kuna waungu wengi, fikiria mwenyewe, alafu natija utakayotoka nayo wewe mwenyewe uko huru na natija hiyo.